Habari za jioni, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Kipaji Huru. Mbele zenu siku ya leo tumekuja na mada ya ujana na vijana, lakini tumebahatika kutembelewa na mwenyekiti wa vijana Mikocheni, ambaye yeye atakafafanua vizuri kwa habari ya nini maana ujana na changamoto za ujana katika vijana, ambaye mgeni wetu yuko mbele zetu mara hii, ambaye anaitwa, atajitambulisha mwenyewe jina lake kamili, anatokea wapi, na ataweza kutufafanulia nini maana ujana na vijana. Karibu.
Asante sana. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mungu kwamba ni jina langu naitwa Damas maarufu kama Komba. Kwanza swali lako umeniuliza kwa habari ya kwamba ujana na ujana ndo kipindi, lakini swali kwamba ujana ni nini?
Ndio.
Kwangu mimi, kwa jinsi ninavyofahamu mimi, ni kijana ni mtu ambaye ametimiza sasa hivi tunasema kuanzia miaka 14, lakini kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunasomea, serikali imeweka kwenye miaka 18.
Okay. Sio 18 tena. 18.
Hiyo ni serikali, na serikali pia inaheshimika katika kimaandiko, inaheshimika na ipo sahihi kuweka miaka 18, lakini kwa namna ambavyo ili kijana awe aitwe kijana aliyoimarika inabidi uanze kumwandaa mapema. Leo tunaongelea kwamba darasa la saba, miaka ya nyuma darasa la saba tulikuwa tunamaliza tukiwa tuna miaka 20 mpaka miaka 24, 20 na ngapi. Sasa hivi mtu 22 anamaliza chuo kikuu. Umeona? Lakini sasa hivi unakuta vijana wa miaka 13 anamaliza la saba, miaka 12 amemaliza la saba. Umeona? 12 anaanza kuanza form 1. Kuanza form 1 maana yake ni mtu kidogo amekuwa machua au kwamba ufahamu wake umekomaa. Kwa hiyo tunapomwongelea kijana ni nani? Kijana ni mtu ambaye amekomaa kiufahamu. Sasa tunaona sasa hivi kwa kizazi tulichonacho sasa ni kizazi ambacho kinakomaa mapema. Kwa hiyo kimekomaa miaka 12, kinakomaa miaka 13. Kwa hiyo tunachukulia kijana ni mtu ambaye aliyekomaa akili, anayejua baya na jema. Hawa ndio unamtambua huyu mtu ni kijana. Sasa inaenda huu umri wake una uwezo wa kufika miaka 45 mpaka 50. Kwa TAG ni miaka 45. Umeona?
Ndio.
Na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kumwamini mtu kuwa kiongozi wa nchi anaanzia 45 kwenda mbele. Na haijawahi kutokea kiongozi wa rais kuwa na miaka 45, lakini kuanzia 50 kwenda mbele anakuwa rais wa nchi.
Ni kweli.
Lakini kwa kijana wa rika la kidini na ni miaka 45, huyo ndo ni kijana.
Okay, hapo hapo labda nikuulize, umesema kijana anaweza wa zamani mpaka miaka 20 anamaliza shule. Unakumbuka katika ujana wako wewe darasa la saba ulimaliza miaka mingapi?
Yaani shule yenyewe tu kwanza nimeingia mpaka mkono ulivyotosha huku.
Okay.
Unielewa?
Ni kweli kabisa.
Yaani mkono ulivyotosha huku ndo, na bahati mbaya zaidi kwamba mimi nilikurefuka, nimekuja kurefuka huku huku kwa sababu nimekula mayai sana haya ya kienyeji ya kisasa haya, ndio alosababisha kidogo mkono kurefuka, lakini ilinipa shida.
Ndio. Ah, ndio. Ukarefuka.
Kwa hiyo shule ya msingi niliingia miaka 9.
Ah, pole sana.
Sio pole, nipe tu hongera kwa sababu nilikuwa nina akili na naingia shuleni.
Ah, sawa sawa.
So unaambiwa andika sifuri, huwezi kuandika hata sifuri. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ufahamu wangu ulikuwa umekomaa.
Hongera sana. Eh. Ndio.
Sikuwa mtoto, nilikuwa tu kakubwa kakubwa.
Okay.
La kwanza miaka 9.
Safi sana.
Ndio. Wewe sasa wewe tofauti kidogo labda inawezekana kwako.
Mimi nimemaliza chuo kikuu kwanza na miaka 22.
Sawa. Sasa unaona sasa nyie ni kizazi kipya, ndio nyie tunaoongelea kuna miaka 13 mmeshakomaa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, umeweza kunijibu kunifafanulia ujana ni nini kwa sasa.
Yes.
Sasa nataka kufahamu katika huu ujana kuna changamoto kibao nyingi nyingi. Je, unaweza kutufafanulia vijana wanapitia katika changamoto gani mpaka ambapo wanaweza wakavuka ule ujana salama au wasivuke ujana salama?
Swali zuri. Kijana changamoto alizonazo,
Ndio.
cha kwanza rika, yani kijana rika, tunaongelea hiyo miaka 13.
Ndio. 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 Ndio.
Miaka 13 na 12 leo tunawakuta wengine wameshakuwa, tunawakuta wengine kwenye walioishi kwenye mazingira mabaya.
Mm.
Hasa binti akiishi kwenye mazingira mabaya akiwa na miaka 13 utamkuta anajiuza.
Mm. Okay.
Kwa maana kwamba Hata akiingia kwenye kuomba barabarani hawampi tena hela. Lakini alipokuwa mdogo aliweza kuomba. Lakini alipofikia kwenye umri wa kunyanyuka kufika 13, wakimuona anaomba hawaelewi kama aliishi kwenye mazingira magumu. Ila wanaona tu kwamba bwana huyu sasa tayari amesha na kiziwa kimeshaanza kuna nini, tayari anaanza kumfikiria kwamba huyu sasa anaanza akawa mpenzi. Kwa hiyo changamoto yake ya kwanza kwa binti ni hiyo.
Kwa hiyo
Lakini kwa huyu wa kiume, yeye anapofikia kwenye huo umri, akiingia kuomba anaweza akakatwa vibao na wale wanaomzunguka.
unamaanisha
Kwa sababu gani? Sababu kubwa kwamba kanaonekana kama ni kaizi.
okay.
Kwa sababu kwanza mazingira atakayokuja kanakuja kwa staili kwamba sura yake tu inaonekana kabisa kwamba huyu sio sahihi. Sura yake kwamba inaonekana kabisa kwamba haka kakibaka. Kwa hiyo akasaidiwi. Na kwa kuwa akasaidiwi, kanaanza kujiunga kwenye makundi mabaya. Makundi mabaya. Utakuta ameanza ametoka hapa anaingia moja kwa moja kwenye makundi mabaya. Mfano kama anaweza kaingia kwenye makundi ya wavuta bangi, si ndio? Makundi ya kwenda kunyang'anya vyakula kinguvu, uwizi, si ndio? Ukabaji na ubakaji. Haya ndio mazingira, kwa sababu yeye usiku utakapomkuta ndo atakapolala. Kwa hiyo maisha yote sugu yaani yeye ni maisha yake. Nakumbuka kijana mmoja aliwahi kunipa ushuhuda wake. Yeye alikuwa ni mmoja ya watoto ambao wameishi kwenye mazingira magumu. Naweza tu nikamtaja pia, ni Toto Man, kwamba ameishi kwenye mazingira magumu katika hali ya kugombana gombana na wenzie nini, ana kovu lake la kutosha. Kwa nini? Kwenye yale mazingira magumu alikuwa ameishi, walimchana kisu watoto kwa watoto, wana ugomvi wao. So umeelewa? Kwa sasa pale ndo unapokuta kwamba mtu kadri anavyozidi kukua anakuwa na hasira zake za kutosha. Wanapokuwa na hasira, zile hasira anapokuwa nazo unashangaa sasa anapokwenda, kadri anapokwenda, anapofikia kipindi labda Mungu akamjalia akapata kazi. Unajua kuna watu ambao tunapata kazi hatukusoma na tunafanya kazi na tunaendelea na maisha, kwa sababu hata kama hatukusoma lakini tunaendelea na maisha.
Ndio.
Maisha tunayoendelea nayo huku sasa ndiko sasa tunakokuja tunaonyesha visasi vyetu vya hasira tulizokuwa nazo. Mfano kama vile labda mimi makuzi yangu nimekuwa baba yangu mdogo au mama yangu mzazi aliachana na baba, mimi nimeishi na mama mdogo. Nimeishi kwenye mazingira ya shida, yale ya shida na kunyanyaswa na nini na nini. Unajua kuna maisha ya shida yale kwamba wewe umeishi na baba yako au na mama yako, kwamba ukiosheshwa vyombo wewe unaona umeteseka, si ndio? Unaona umeteseka. Lakini ukifua nguo, ukipewa ufue nguo za wadogo zako, ukipewa ufanye, unaona umeteswa. Unaona, lakini maisha mama yako labda yeye anaenda alikuwa anakutengea baadhi ya nguo wewe unafua, lakini kwenye mazingira sisi tuliozoea kulelewa kwa mama mdogo aliyotulea, tumezoea maisha yetu kama maisha yetu kwamba tutafulishwa nguo, tutapigishwa deki.
Ndio.
Kwa sababu bahati nzuri kwetu sisi hakuna masuala ya simenti, tunafagia tu.
Kupika.
Kwa hiyo ni mavumbi tu kwetu. Kwa hiyo ni kufagia nyumbani, kuosha vyombo, kufungia mbuzi, kwenda kuchunga mbuzi, kwenda kuchotelea maji, kupika.
Kupika. Wewe ni mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo unasema mwanaume ameweka kutamani. Dada yako umeniambia huwezi kumtamani. Ila mtoto wa mjomba unaweza pia ukamtamani. Inakuwaje sasa kama wale ambao watoto wa mjomba sio chakula? Inakuwaje sasa?
Watoto wa wajomba sio chakula. Na mimi wala sijasema kwa maana mtoto wa mjomba ni chakula.
Umesema analiwa.
Nimesema hivi, kuliwa sio samaki ile kwamba inaweza ikaliwa.
Ila sikajaliwa sura, kajaliwa huku.
Ndio maana nimesema wewe umeniuliza kwa habari ya watu ambao kitu gani mwanaume anavutika nacho. Nimekwambia ni sura. Sasa umesema kwa ndugu zako.
Sawa ndio.
Sasa ndugu zangu mimi tunafanana na mimi wale. Mjomba wangu amezaliwa na mama yangu amezaa yule. Si ndio? Amezaliwa na yule. Alafu ananiambia nitamani mtoto wa mjomba wangu, inakuja yeye. Kama inakuja anafanana na mamangu, nikimwona tu sura kama mamangu, sasa nasema amefanana na tamanije mimi mamangu.
Kwa hiyo ambaye sio wa mjomba wako sio shangazi.
Sasa hiyo sasa umeshaongea, huyu ni mwanamke ambaye yuko free, unaruhusiwa.
Kwa hiyo labda tuseme hivi kwamba mwenyekiti, ni tamaa zenu wanaume ndio inawafanya unatamani yeyote akakuja mbele yako,
Leo ukisema kwamba tamaa zetu wanaume, nimekwambia udhaifu wa mwanaume ni macho na udhaifu wa mwanamke ni kusikia.
ila uwezi kujicontrol na uwezi kujicontrol.
Wewe ukisikia I love you unalegea, hata kama una mpenzi.
Hapana.
Hiyo hapana kwako.
Unakaza. Unakaza.
Lakini nikwambie kwanza, sasa hivi hatuoni. Sasa hivi wanawake ndio malaya zaidi kuliko wanaume.
Ila the source ni nyinyi.
Sio sosi, kwa sababu mnapenda kuambiwa I love you na kudanganywa mnataka kuolewa olewa.
Sasa mwenyekiti wa vijana tuishie hapa. Kwa sababu gani? Hii mada ujana na vijana ni ndefu sana. Siku nyingine nitakupa kipindi tena.
Nataka nikuwekee kitu kimoja tu cha mwisho kwamba bana, sikiliza. Kwa sababu umeongelea mwenyekiti wa vijana. Mimi mwenyekiti wa vijana kanisani. Kwa kanisani, si ndio? Mungu ametuwekea limit ya kuona. Ila duniani hakuna limit ya kuona. Ila kwenye wokovu kuna limit ya kuona. Kwa nini? Kwa sababu macho ya mioyo yenu yametiwa nuru. Kwa hiyo uwezo wako wa kuona, sio kila unayemwona ni mpenzi wako. Mungu anaachilia mtu sahihi wa kumuona. Lakini ukichukua tu aiba ya kawaida, ndio hiyo sasa. Mimi kila mtu I love you, ndio hiyo inavyokuwa.
Ulikuwa pamoja nami Jacquline Hamas kwenye kipindi hiki cha Kipaji Huru. Karibu tena kwa wakati mwingine. Asante.
Wengi wanadanganya sijui nani, oh, mshahara sijui kwamba mkataba wako umeisha tarehe 10.
Mshahara. Sogea vile kitu kidogo. Hautaki kumwangalia Jackie. Sogea kule kidogo.
Kwanza naonekanaje? Muonekano.
Unaonekana kama mume wa mtu yani.
Namna hiyo. Niambie kwanza muonekano. Manake kama naonekana sura ya kizee, badilisha sura wewe kidogo.
Unaonekana kama
Na kama naonekana kabisa kwamba kababu babu au kabibibi, fanya kidogo utaratibu kidogo ibadilike hii sura iwe sura nzuri. Unaona bwana? Na unajua inapopendeza kwa sababu watu wengi ndio watuone na viewers wawepo wengi. Lazima kidogo kasura ukiona kama kana chunusi chunusi niambie. Namna hiyo. Asante sana.
kasura kana mabonde.